Wanafunzi wa gredi ya 9 chini ya mtaala wa CBC wanatarajiwa kufanya mtihani wao mnamo Novemba mwaka huu ili wajiunge na shule za upili. Kwa miaka 9 sasa, wanafunzi hao wamekuwa wakisomea kwenye shule za msingi kwanza kuanzia kwa chekechea hadi gredi ya 9. Hata hivyo ni kwamba mnamo Novemba wataandika mtihani huo na baadaye kujiunga na shule za upili, yani senior school, ambapo watasoma kwa miaka 3 katika gredi ya 10, 11 kisha 12. Fatuma Bogo ana uketo wa taarifa hiyo.
Chini ya mfumo wa CBC, wanafunzi wa gredi ya 9 wanatakiwa kuteua stadi watakazozifuata ikiwemo michezo, sayansi za jamii au sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ambazo zitawasaidia katika uteuzi wa shule za upili mwaka ujao. Zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 walioko gredi ya 9 watafanya mtihani wao mwezi Novemba kabla ya kujiunga na shule za upili.
We shall be transiting our children from junior school to senior school. This will be the first time that children will be moving from one environment to a new environment. All this time, PP1, PP2 sometimes are in the same environment in our primary school. Their first 6 years in primary school, they were in the same environment. 3 years in junior school, they were in the same environment. In the coming year, that's why I'm saying this is our defining year in CBC, is that they will be doing an assessment, a summative assessment in November, which will support us in aligning them to pathways and to schools.
Hata hivyo, wanafunzi wa gredi ya 9 watajiunga na shule za upili mnamo Januari mwaka 2026 kulingana na uteuzi wa taaluma ambazo wangependa kufanya atakapomaliza masomo yao ya junior sekondari.
Next year sasa tunaenda senior school, grade 10, grade 11, grade 12. Wakitoka hapo tayari watakuwa wamejulikana wale wanaenda university kufanya nini. Wengine wanasema mimi naenda university, mimi naenda teachers college, mimi naenda medical training college, MTC. Itakuwa kila mtu ameenda.
Are you capable? Are you competent? Do you have interest? What's the value of it in your future? Will it satisfy your self-esteem? These are the things that we will be able, we are trying our best to inculcate and to make the children to understand.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wanaamini ni changamoto kubwa kumtambulisha mtoto wa umri wa miaka 14 katika kuteua taaluma, wakisema ipo haja ya kuhamasisha.
Hapo grade 10 bado itakuwa bado mapema kwa mtoto, maanake bado hajafahamu, hajakomaa kiakili ya kujua ni nini anataka.
It's not too early to know because at grade 8, the child already knows what interests her. But now the problem is, an interest is supposed to be, inafaa kuongeza moto kidogo so that the interest becomes a reality.
Jukumu la wazazi katika kuongoza watoto wao katika uamuzi wa taaluma ni muhimu sana. Hata hivyo, wengi wanaonekana kukosa taarifa za kutosha kuhusu njia za taaluma zinazopatikana.
That's another set of confusion. Because I once asked my daughter about it, and what she told me, even now she still doesn't understand what they're doing. So how will I understand the career pathway if themselves they still don't know?
Aidha, hilo limeshinikiza baadhi ya shule kuanza kuwafahamisha wanafunzi wa gredi ya 9 pamoja na wazazi wao kuhusu njia hizo za taaluma.
It is very important to meet parents because we are also on a crossroad. We are getting information from the Ministry of Education, KICD. They come, they equip us with the knowledge, and we cannot keep that knowledge within us. We must also equip the stakeholders, the students themselves. They must get the knowledge out of it. The parents must get out of it so that they can be able to advise their children. You are strong in this, but maybe your interest, if your interest is this, then you must also do very well in this subject.
Wazazi pia wameitaka serikali na washikadau wa elimu kuhakikisha kuna uhamasishaji wa kutosha kuhusu njia hizo za taaluma.
Most parents, they don't know, they're not even aware what is CBC. Unaona? And I'm very sure they need first to educate the parents. Tell them more about what about CBC. Because even me as a parent, I don't know any more about CBC.
They have realized it's not only the big names of the professions that are named in our environment. There are others which are there which we can be able to identify ourselves with.
Licha ya changamoto zilizopo, serikali imesisitiza kuwa imeweka mikakati ya kuboresha mtaala wa CBC kwa kujenga madarasa 16,000 mapya kwa ajili ya shule ya Junia. Vitabu milioni 9.9 vimetolewa na walimu 20,000 wapya wameajiriwa.
Of course, the challenges that are there are not unique to any transition that happens when a new system is brought. But we as a government have put in place measures to ensure that those challenges are either eradicated or minimized.
Huku kundi la kwanza la wanafunzi wa CBC wanapojitayarisha kufanya mtihani wao na kuteua taaluma wanazotazamia kufanya ili kujiunga na shule za upili, macho yote yameelekezwa kwa Wizara ya Elimu kutathmini jinsi watakavyohakikisha wanafunzi wanaweza kufanya maamuzi bora na kuafikia ndoto zao. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.